Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kama unavyojua sinaga story nusu nusu, nikija huwa nakuja na story kamili. So this time around nimekuja na story kamili. Siku ya jana nilipata hii video nikaanza kujiridhisha kidogo, nipate story kamili alafu ndo nije niwaletee mkanda mzima ulivyo. Nilipata tangu jana, japo hii video imetrend sana siku ya leo, lakini mimi nimeipata muda kidogo, ila nilikuwa nasubiria nipate story kamili ili nikija kuletea kitu nikuletee kitu ambacho kinaeleweka, nisikuletee kitu nusu nusu, nikuletee hivi then nikuletee hivi. Hayo mimi waga siyataki. So kama uko karibu na kiti, hebu chill, kunja nne alafu nisikilize mwanzo mwenga. Kama ndugu yako, rafiki yako, kaka yako, mpenzi wako, unamuona kabisa kaka kizembe hajashika simu wala nini wala PC wala nini wala kifaa chochote kile ambacho anaweza kunitazama au kunisikiliza muda huu, basi mwambie au msanue, mstue kuwa Middle Simba right now yuko on air, asipitwe na hili ambalo linaenda kuongelewa muda huu. Bana, historia hii inawahusu watu watatu. Wa kwanza anaitwa mdada mmoja anaitwa Nicole Joyce Berry. Jamani, hata ningekuwa mimi ningemwacha kweli. Wa pili anaitwa Sarah, raia wa Italia. Huyu Nicole ni mdada kutoka hapa hapa 255 nchini Tanzania, ila kajaliwa kweli kweli kama unavyomuona. Na watatu ni Harmonize ambaye ni mume wa Sarah. Kama ile ndoa ilikuwa ni ya halali, kama ile ndoa ilikuwa ni ya ukweli, basi Harmonize ni mume halali kabisa wa Sarah, raia wa Italy. Na Sarah pia ni mke halali kabisa wa Harmonize kama ile ndoa ilikuwa ni ya kweli. Sasa histori inahusu penzi la Harmonize pamoja na Sarah kuvunjika kwa muda, sababu kubwa ikitajwa kuwa ni Nicole. Na Nicole ametupa madongo mengi sana gizani baada ya Sarah kwenda pale kwa Nicole kufanya fujo na vitu kama hivyo, kudai kwamba kwa nini amemficha mume wake muda sasa. Huenda Harmonize bana aliaga anaenda karantini. Unajua siku hizi kuna mchezo mchafu sana baada ya ugonjwa uliotukumba kuzidi kusambaa duniani kote, hivi virusi vya corona kuzidi kusambaa duniani kote. Sasa hivi nchi nyingi sana zimeweka ile quarantine na kuna ile total lockdown kabisa. So huenda Harmonize bana alimwaga Sarah kwamba anaenda karantini kujiweka, amesikia dalili ambazo hazielewelewi, so anaenda karantini kwa muda wa siku 14 ili aone kama atakuwa na corona au atakuwa vizuri. Kumbe huenda baada ya kumwaga Sarah akaenda karantini kwa nani? Kwa Nicole. Na story inaonekana iko hivyo. Japo sijui kama waliagana wanaenda karantini au vipi, lakini huenda kuna asilimia kubwa kwamba Harmonize alienda kwa Nicole kule, kwa sababu mimi mwenyewe ningeshangaa kwa kweli baada ya kufanya ile video na Nicole alivyojaliwa, alafu Harmonize hawa wasanii as you know kidogo waga wana tamaa tamaa, amwache hivi hivi Nicole. Ningeshangaa kidogo, kumbe walikuwa wanatuektia mitandaoni, lakini wakienda huku wanaenda kufanya yao. Ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kilikuwepo. Siwezi nikathibitisha asilimia 100, lakini inaonyesha kabisa kuna asilimia kwamba hicho kitu kilikuwepo mpaka kufikia hatua ya Sarah kwenda pale nyumbani kwa Nicole. Naomba nikusikilizishe hii audio kidogo. Emsikiliza hapa alafu nije niendelee.
Nicole! Hey! Tomorrow I will see what happened to your face! And you mess up also unafanya nini hapa? Also you office unafanya nini hapa? Eh? You come to grab me. See my husband and what?
Sarah akaenda pale nyumbani kwa Nicole akaanza kuita kwa hasira, akaongea maneno kwa hasira, anamuita Nicole, umefungia mume yangu, wiki ya ngapi sasa ijaja? Bana Sarah, pole sana. Sema Sarah anawahi kupanic sana. Mimi nashindwaga kumuelewa kwa kweli kwenye baadhi ya vitu, anawahi kupanic sana. Na mwanaume ukipata mwanamke kama Sarah, basi unaweza ukafa kwa pressure. Unaweza ukazimia kwa pressure. Kila siku utajikuta unapata magonjwa ambayo hayahesabiki kwa kweli. Sema Harmonize ni mvumilivu sana na yeye anawezana vizuri kabisa na Sarah. Sarah anawahi kupanic, Sarah anajua kabisa kuchunga ile unajua hakuna mwanamume wa mwanamke mmoja, inabidi ukubaliane na hilo. Huo ndio ukweli ambao upo na ndio uhalisia ambao upo. Hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Sisi wanaume tumeumbwa na tamaa sana.
Tunataka leo kwa Aisha, kesho kutwa kwa fulani, kesho kutwa kwa fulani. Harmonize baada ya kufanya video na nani, na Nicole, wakaambizana, Nicole, mimi nitamwambia Sarah bana naenda karantini. Huenda sio kwamba ndo ukweli, mimi nasema huenda, maana Sarah anasema kwamba hajaonekana kwa muda wa wiki nzima nyumbani kwake, so alikuwa kwa Nicole kwa muda wa wiki nzima, na ili kuthibitisha hilo ni kwamba Sarah right now amemunfollow kabisa Harmonize, hataki kabisa kumuona Harmonize, na Harmonize pia naye amekasirika, ameona design fulani kama huyu mama bana, huyu dada na kama tunabaniana sana, ameamua kumunfollow kabisa mke wake halali wa ndoa, kama ile ndoa ilikuwa ni ya ukweli, ambaye ni Sarah. Na Nicole katupa dongo gizani. Hii ni baada ya kuposti posti hii, takusomea hapa posti ambayo amepost na inamlenga direct Sarah wa Harmonize. Kuna posti moja bana ilishawahi kutrend kipindi cha nyuma, ilikuwa ni Januari 24, ilipostiwa na 50 Cent, ilikuwa inaonyesha picha upande wa kushoto akimwonyesha mtu mwanaume akiwa na mke wake, mke wake ni flat screen, then pale juu kukaandikwa until death do us apart, then death upande wa pili kwamba ni Nicole, wakaweka picha ya Nicole kwamba hiyo ndo death yenyewe. Au upande wa kushoto wanasema kwamba mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Kumbe kifo ni wadada ambao wana mashepu yao, na mwanaume akiwaona wadada basi lazima ataenda huko, na hicho ndo kitakti kama kifo kitakachowatenganisha mtu pamoja na mke wake. Hii story sasa imekuwa ya kweli, ilipostiwa na 50 Cent, rapper kutoka huko nchini Marekani. So Nicole alishine pale kwenye peji ya 50 Cent, moja kati ya marapa wakubwa hapa duniani. Sidhani kama kuna mtu amfahamu 50, nadhani kila mmoja anafahamu bara lake. Jina lake halisi anaitwa Nicole Joyce Berry, amejaliwa kwelikweli, na kuna watu wanadai kwamba ni ametokea huko Iringa, maeneo ya Iringa huko. Kuna mtu alinitonya hivyo na alinitonya kwamba before hakuwa na mshepu huu, sasa sijui ameupateje, labda amekula vyakula ambavyo vimesababisha arutubike huko, si ndio hivyo, alafu awe na mshepu namna hiyo. Baada ya kufanya video walidai kwamba hawajafanya lolote lile, lakini kumbe behind the scene kuna vitu vinaendelea kati yake yeye na Harmonize. Kiukweli mwanaume kuepuka hicho kishawishi ni kazi sana. Hebu tuwe wa kweli tu, kuepuka hicho kishawishi cha Nicole ni kazi sana. Sasa naomba nikusomee ujumbe ambao Nicole ameuandika kupitia Instagram page yake akimwataka au akirudisha mashambulizi kwa Sarah. Hii ni baada ya Sarah kuposti picha katika Insta story yake. Moja aliandika she's broken because she believed kwamba nimeumizwa kwa sababu nilimwamini Harmonize, ndio maana akaumizwa. Na ya pili akasema kwamba anaenda kumuona mama yake mzazi. Aliandika kwamba see you soon, takuona soon mama yangu kipenzi, akamtag pale jina la mama yake. Sasa Nicole naye amejibu mashambulizi. Hii ni baada ya kuposti picha yake ikimwonyesha akiwa na kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu, then akaandika ujumbe ufuatao. Ujumbe wake kidogo ni mzito. Alianza kwa kusema number one, you can't buy a man love, kwamba namba moja, huwezi kununua penzi la mwanaume, ndo anamaanisha hivyo. Kwa hiyo Nicole anamaanisha Sarah amenunua penzi la mwanaume au number 2, ngoja tuendelee tutaelewa. Number 2 anasema kwamba be your man peace, otherwise he will go and find peace somewhere else, kwamba kuwa amani ya mwanaume, ukishindwa kuwa amani ya mwanaume ataenda kuitafuta amani sehemu nyingine. Kwa hiyo huenda anamaanisha Harmonize alishindwa kupata amani au Sarah alishindwa kuwa amani kwa Harmonize, that's why ameamua au Harmonize akaamua kwenda kutafuta amani sehemu nyingine, na sehemu hiyo huenda ni kwake yeye. Akaendelea kwa kusema and please refer to Proverbs 14 mstari wa kwanza. Akaendelea kusema I'm still enjoying bedroom song lyrics in my bedroom. Akaweka emoji za kusonya kwamba anaendelea kuenjoy lyrics za bedroom katika chumba changu mimi cha kulala. Pamoja na nani? Umelala na nani? Nicole, hebu tusome huo mstari ambao ametupa wa Bible. Anasema Proverbs mstari wa 14, sijui ni sura ya 14 mstari wa kwanza. Nashindwaga kidogo kusoma maandiko katika Bible, kidogo yananipaga shida. Hebu twende tutafute Bible alafu tusome mstari tuone unasemaje. Every wise woman buildeth a house, but the foolish one plucketh it down with her hands. Kwamba mwanamke ni mwanamke nani?
Every wise woman inamaanisha ni mwanamke imara au mwanamke ambaye anajitambua. Siku zote anajenga nyumba kwa mikono yake yeye mwenyewe, anajenga nyumba kwa mikono yake. But the foolish one, lakini yule mpuuzi na mjinga ataivunja nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Mwanamke mwelevu ataijenga nyumba yake kwa mikono yake, lakini mwanamke mjinga au mpuuzi ataivunja nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Hiyo ni methali kwa wale ambao tufahamu Kiingereza. Ni Proverbs, ni Methali 14 mstari wa kwanza. Utaenda kusoma pia na wewe kama uko penzini na mpenzi wako, basi mtapata kitu. Mwanamke mwelevu, mwanamke mwenye uelewa ataijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpuuzi ataivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. So anamaanisha Sarah huenda ni aina ya wanawake hao ambao wataivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ni ujumbe mzito sana ukiusoma kwa makini huu ambao ameuandika Nicole. Mambo yanazidi kuwa makubwa, nimekuletea full story na wote wameunfollowiana katika Instagram page zao. Harmonize amemunfollow kabisa Sarah na Sarah pia amemunfollow Harmonize. Huenda baadaye hasira zikiisha watafoliana tena. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.